Madaktari, wanahabari, awali ya yote ni kumshukuru tu Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kuwepo na kushiriki ukuu wake kwa kuhakikisha watoto wake wanarejea tena katika maisha. Mimi kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, sina maneno mengi zaidi ya shukrani. Ninamshukuru sana kwanza ndugu yangu mmoja, sio ameenda wapi, alikuwepo hapa, Bwana Pateli, aliwahi kunialika wakati yeye akiwa ndio mtu wa kwanza kuanza kuchangia huduma hii ya kusaidia watoto. Nilipofika hapa nikakutana na Profesa Janabi, akanipa upana na ukubwa wa changamoto ya watoto hawa wanaotoka katika mazingira magumu. Kwa kweli nijisikia maumivu makali sana kwenye moyo wangu kwamba tuko hapa mjini lakini kuna watoto wanaishi kwa tabu na wengine wakiwa hawana wazazi, na sisi tuna uwezo wa kutumia nafasi zetu tukaweka mchango angalau kidogo na kuokoa maisha yao. Kwa Mheshimiwa Waziri, namshukuru sana Profesa Janabi kwa dira yake, mwongozo wake na shauku yake, si tu kwamba kuwa na taasisi kubwa, lakini taasisi kubwa yenye manufaa kwa wananchi, hususan wananchi wa hali ya kawaida. Yeye angeweza kukaa kimya, na ndipo akanipa namba ya kwamba ana watoto wasiopungua 500 wanatoka mikoa yote wakiwa na tatizo kubwa la operation, inahitajika operation ya moyo, lakini uwezo wa kuwahudumia wote ni mdogo. Na wakati huo akaonyesha mchango wa serikali ambayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anaiongoza, na wewe ukiwa waziri mwenye wizara, namna gani mnahangaika si tu kwamba hapa paendelee kuwa hivi palivyo, lakini kuongeza huduma na kuhakikisha watoto wengi wanapata huduma zaidi na kuipanua taasisi yetu hii ya moyo na kuendelea kwa kituo bora katika Afrika kama ambavyo sasa kinafanya vizuri. Nami nikaweka commitment yangu ya kwamba mimi binafsi nitahangaika kutafuta marafiki, kuomba, kuwabembeleza na wengine kuwachukua na kuwaleta hapa waje waone hali halisi jinsi ilivyo. Na nyakati ukiwaambia watu huko mtaani wanaweza wasielewe nini kinafanyika katika hospitali zetu hasa za serikali, lakini kuona hali pia wananchi na magumu na mateso waliokuwa nayo. Kwa kama alivyosema Profu, niliweka commitment ya watoto 60 mpaka mwezi wa 12. Na sasa tunaendelea vizuri. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wanaguswa na kutoa. Na juzi nilikuwa ibada moja, nilikuwa nimeenda kwa Apostle Mwamposa, wakanipa milioni 10, kama utajua mwenyewe utaenda kuipeleka wapi. Nikamwambia nao watoto pale Muhimbili, taasisi ya moyo, nitapeleka. Na akasema sasa kama ndio hivyo basi tunaomba tuungane na wewe. Kwa hiyo namsubiri, nafikiri wiki ijayo tutapata nafasi. Namsubiri wiki ijayo tutapata nafasi ya kuja na Apostle Mwamposa na waumini wake na baadhi ya viongozi wengine ili kuhakikisha kwamba tena watoto 10 wa Oktoba nao wanapata malipo yao na wanafanyiwa huduma ya upasuaji. Mheshimiwa Waziri, kipekee nimshukuru sana balozi. Balozi amekuwa msaada mkubwa sana katika mkoa wangu na katika nafasi ya utumishi wangu kama mkuu wa mkoa. Na marafiki wengi, lakini yeye ni mmoja wa marafiki wa kweli. Jana tu kanisaidia kulipa ada ya watoto 100 wa kike katika masomo ya sayansi. Na lengo la ndoto yangu ya kusomesha watoto hawa katika masomo ya sayansi na sababu zake ziko mbili tu. Moja, mimi mwenyewe nimesaidiwa na watu. Baba yangu na mama yangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha. Nimefika hapa kwa sababu kuna watu waliamua kunishika mkono. Lakini lengo la pili, rais wetu dhamira yake ya kuwakumbuka wanyonge, nami nikasema nianzishe mfuko kwa ajili ya masomo ya sayansi. Na kwa nini sayansi? Tunataka waongezeke wakina Janabi, wakina Grace, wakina Amina, wakina Asha ambao watakuja kufanya huduma hii ya upasuaji na kuokoa maisha ya watoto wengi hasa maskini. Kwa namshukuru sana balozi kwa hilo, amekuwa msaada mkubwa. Na wakati naongea naye katika hilo, nilipokuja kutembelea mwezi mmoja hapa, nikashare na msaidizi wake mmoja clip nikiwa hapa.
Balozi akaiona. Alivyoiona akapiga simu, huku unafanya nini tena? Wewe umekuwa daktari? Kwa sababu nilikuwa nimevishwa yale manguo na kina Professor Janabi yale ya kuingia theater na nini. Are you a doctor and professional? Nikamwambia no, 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 I'm not. But spiritually I'm a doctor. Kwa sababu unahitaji kuwa na moyo wa kidaktari ambao Mungu anaweza akakupa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wa ndugu zako. Akaniambia unafanya nini? Nikamueleza. Akasema unafikiri nikusaidie nini? Nikamwambia doctor, balozi, unachoweza kunisaidia mimi kila mwezi ni watoto 10. Kwa unaweza kunisaidia watoto 10, tukalipa hela pale. Na ile hela watu wana shughuli shughuli nyingi kweli yani. Na ile hela sio, nafikiri watu hawajapata ile hela, tunaongezea kwenye ile ambayo Rais Magufuli ameiwekeza kupitia Wizara ya Afya ili watoto hawa waweze, mtu asiwepo na tafasiri ya kwamba kwa hiyo kumbe hii si hospitali ya serikali mpaka mahela. Gharama halisi hapa Dr. Professor Janabi amesema ya kifaa tu yenyewe inachukua sio chini ya milioni 15 mpaka 20 kifaa tu. Sasa mimi ninakuomba wewe unatoa milioni 10, tunafanya milioni 20, tunafanya surgery kwa watoto 10. Manake unaongezea, tuna top up milioni mbili mbili. Kama ingelikuwa ni milioni zote hizi kwa mtu mmoja tukaingia mtaani kuomba, nafikiri tungeweza kutokufanikiwa kabisa. Kwa hiyo nikamweleza balozi, balozi akasema kama hili unalifanya na mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakuunga mkono na nitafanya kila linalowezekana. Na akasema ushauri wangu, badala ya kukupa pesa, badala tukatoe pesa pale Muhimbili, ngoja nione uwezekano wa kuwaleta madaktari waje wafanye operation ndani ya hospitali yetu ya Muhimbili na madaktari wetu. Kwa hiyo nakushukuru sana balozi. Najua Kiswahili unaelewa. Jioni huwa najitahidi kumfundisha fundisha na kunywa naye kahawa. Sasa Watanzania msiumie kwa Makonda anakunywa kahawa na mabalozi. Ndio hivyo tena, Mungu akishakupa daraja jingine basi. Kwa hiyo namwambia, lakini kwa kweli namshukuru sana balozi sana. Amekuwa balozi wa kwanza kuungana na sisi katika kampeni yetu ya kuokoa maisha ya watoto, hasa watoto wa maskini. Na Profesa Janabi amesema kupitia hawa madaktari tayari watoto wetu walioko kwenye mpango wa Makonda wa kupata hiyo huduma wako kwenye operation na wengine tayari wameshakwisha kufanyiwa. Na wamefanyiwa wale ambao zilikuwa ni complicated. Mwambie mimi nataka kuchangia kuokoa angalau hata maisha ya mtoto mmoja. Milioni 2 utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Na Mheshimiwa Balozi, jana nilikuwa nasema na Profesa Janabi, mwezi wa 11 mpaka wa 12 utakuwa ni mwezi wa shukrani kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Huwa tuna tabia ya kutumiana kadi. Tuna tabia ya kununuliana champagne kwa ajili ya mwaka mpya. Nakamilisha kamati na timu ya Profesa Janabi itakuwemo miongoni mwao. Tutakatulezi bilioni 1 kwa ajili ya matibabu ya watoto wa moyo walioko hapa. Na ni rahisi tu kwa sababu sasa hivi timu yangu inapitia mathalan kampuni mabenki yako 56. Sio natafuta benki 10 tu na kila benki itaweza kutoa milioni 20 tu. Tunaenda kwenye makampuni ya magari, malori wale, tafuta makampuni 10 tu na kila kampuni itoe milioni 10, milioni 20. Mategemeo yetu ni kwamba tukipata kampuni 50 na wananchi, ile kipindi cha kwenda kufunga mwaka 2019 kwenda kufurahia mwaka mpya, basi ufurahi akiwepo na mtoto wa maskini aliyerejeshewa uhai wake kupitia mchango ambao wewe Mtanzania mwenzangu umeamua kutoa. Kwa na matumaini, Mheshimiwa Waziri, wewe ni dada yangu wa muda mrefu. Wazo la kwangu ni wazo la kwako, mipango yako ni mipango yangu. Na serikali tumefundishwa kufanya kazi pamoja. Kwa tuko pamoja na wala sitaweza kukuacha. Na kwenye mkoa huu unajua mambo yetu ya afya yanavyokwenda. Tunachanja mbuga tu. Moja ya sekta inayofanya vizuri katika mkoa wa Dar es Salaam ni sekta ya afya. Na ndio maana umenibia mpaka mtaalamu wangu ambaye nilimpenda kweli yani. Lakini sasa hivi umeshamchukua umempandisha na daraja, lakini ni sekta ambayo ilifanya kazi nzuri sana. Nimalizie tu kwa kuambia Mheshimiwa Waziri, mimi na balozi tunao mpango na nilimuomba tena wa kulipia insurance watoto wadogo hasa wanaofanyiwa operation hapa na watoto yatima, na tayari tunakamilisha utaratibu. Atanipa fedha ya kulipia bima za afya za watoto 500 including na watoto wanaofanyiwa operation Hapa, kwa sababu watoto hawa baada ya operation watahitaji kwenda kliniki. Sasa kama hawana uwezo wanaendaje kliniki? Maana yake unaweza kushangaa anapoteza tena maisha kwa kukosa uangalizi wa mahudhurio ya kliniki. Kwa hilo nao nilifikisha kwa balozi na balozi akaniunga mkono, na sasa tuna miezi kama miwili mitatu tunalikamilisha, na tutakualika siku hiyo Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya ushuhudie ya kwamba tunakwenda kuwapatia insurance watoto 500 wakiwemo watoto wanaofanyiwa upasuaji hapa taasisi yetu ya moyo. Jamani, nimeongea mambo mengi, lakini Mheshimiwa Waziri karibu tena. Na sisi tunafurahi kwa utendaji wako wa kazi, na mimi niko na timu yangu, ndio maana nikamwambia lasi twende, hili ni la kwetu. Mwambia ndugu yangu mambo sasa twende, hili ni la kwetu. Nikaita na rafiki zangu hao akina Lemutu, Jesina, twendeni jamani, hili ni jambo la kwetu. Lakini nimalizie tu kwa kusema ya kwamba mambo yote haya na urafiki wetu. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, kuna watu wanasema sasa Makonda anatoaga wapi hela? Yaani yeye kila kitu tena zile milioni 10 za Kaseja zile mpigiwa kelele kweli. Sasa jamaa tukuzuia penalty kapewa milioni 10. Jamani niwaambieni, nchi hii ni tajiri na watu wa nchi hii ni matajiri. Wanachohitaji ni mtu mwaminifu, mwadilifu, anayeomba pesa kwa matumizi sahihi, na watu hao watatoa pesa. Balozi huyu yupo, ana marafiki wengi, lakini wao wanamuona, wengine wanakunywa naye kahawa basi. Lakini mimi nakunywa naye kahawa ili watoto wafanywe operation. Nikikaa naye kunywa naye kahawa ili watoto yatima na wahitaji 500 wapewe bima ya afya. Nimekaa naye kunywa naye kahawa ili watoto wa kike 100 wa mkoa wa Dar es Salaam wanasoma form 5. Sasa wewe kaa naye kwa ajili ya mtoto wako peke yako akasome, ataenda kusoma na matokeo yake hatafaulu, kwa sababu utakuwa umeitumia nafasi yako ya uongozi kwa faida yako wewe binafsi. Lakini ukitumia kwa mafanikio ya Watanzania walio wengi, na Mungu naye atakuinua. Asalamu alaykum, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri nakushukuru sana, na balozi namshukuru, na ikikupendeza uniruhusu niweze kukimbia kuelekea na majukumu mengine, lakini tuko pamoja. Profesa Janabi, nakushukuru sana na timu yako nzima kwa kazi nzuri mnayoifanya, na hapa kweli pamefanyika kwa nyumbani, na tutafanya kampeni hiyo na waandishi wa habari najua mtakuwa part of it, kuhakikisha kwamba 2019 tunafunga mwaka kwa kuwapa furaha na kurejesha uhai wa watoto wa masikini walioko katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya. Asanteni sana na Mungu wangu awabariki.